Inawezekana Mwakinyo ana yani hana backup ya mabondia ambao wana msupport, kwa sababu ukiangalia Richard Mtangi yeye ni namba 3 Afrika. Lakini Mwakinyo yeye kwenye kuposti orodha ya mabondia kafuta wengine wote. Yani si ile orodha ya boxing. Kafuta wengine wote, kabaki yeye, kwa sababu namba 10 yupo nani, Amir Matumla.
Amir Matumla, Yes.
Rashid Matumla. Sawa, yeye anashika namba 10 barani Afrika.
Na Amir pia kapanda kwa sababu juzi tarehe 31 Amir kuna mtu kampiga. Yes.
Na Amir ana nyota 2.
Na pia Amir pia ana mkanda wa Afrika WBA ambao ameushinda tarehe 31.
Ana mkanda. Na ukiangalia kwa upande wa Richard Mtangi ana nyota 3. Kwa hiyo Mwakinyo ana nyota 3.5. Kwa hiyo ukiangalia Hassan Mwakinyo sijajua kwa nini hajataka kuposti ile director kama anaweza kutusaidia.
Labda naweza,
Yaani Mwakinyo ile S ndo namba 1. Hawa chini wote kafuta kwa sababu Mtangi si yupo kwenye namba 3. Yaani kama angeweza kuiacha maana ingeonekana
Kwenye sababu ya Hassan kuwakata wa mabondia wengine, mimi naweza nikawa najibu. Richard Mtangi, Amir Matumla ni mabondia ambao sasa hivi wanapigana chini ya Mafia Promotions.
Mafia Promotion.
Ambao Mafia na Mwakinyo hawakai meza moja.
Mafia na Mwakinyo we know. Watu wa Tanga hawa.
Yaani afu wote wanatoka Tanga, lakini hawakai meza moja kabisa.
Tanga, Moja.
Kwa hiyo yawezekana kabisa ni Hassan kuendeleza ile, unajua
Wanaotazama kwenye YouTube na kwenye East Africa, picha moja hapo unaweza ukaiona ndio Mwakinyo yeye ameiposti, yeye akiwa namba 1. Hapa chini namba 3 kuna Mtanzania mwingine, lakini Mwakinyo kasiliba yote ile, Kafuta yote ile, anaonekana yeye tu.
Kafuta yote.
Kuwa na mabondia watatu kwenye 10 bora kwa level ya Afrika ni hatua kubwa.
Kubwa mno. Kwa sababu katika watatu wawili wana mkanda. Yaani Amir ana mkanda, Richard Mtangi ana mkanda. Alafu Hassan, kumbuki mkanda hakupoteza kwa kupigwa. Hassan mkanda alipoteza kwa sababu hakuwa na mtu, yes, hakuwa na mtu wa kupigana naye.
Kwa kutopigana.
Na ndio sababu iliyopelekea Hassan wakati juzi anapigana na Stanley Ribo, siku moja kabla ya fight alifanya interview na akasema ole wake mtu atie mkono kwenye pambano langu. Tutakutana Kisutu.
Kisutu.
Alikuwa naamini kwamba alikosa bondia wa kupigana naye figisu ambazo alikuwa anafanyiwa ya mwaka mmoja nyuma. Kwa hiyo ile ndio iliyomfanya Hassan akapoteza.
Na pambano la mwisho la Mwakinyo ilikuwa ni ile ambayo iliendelea na Puff Promotion.
Alipigana na Mte Masaki mwezi wa 11 mwaka 2024.
Mwaka 24.
Yes, mwaka 2024. Ilikuwa pambano lake la mwisho ambao alipigana Masaki.